Bana, nazungumza nawe kutokea hapa kwa Kapero Buguruni Darajani, eneo ambalo unaweza kupata kahawa na burudani ya mazungumzo ukiwa unaburudika kwenye eneo lako ambalo wewe utakuwa umeamua kuketi. Hii leo tupo na Seifu hapa kupiga naye stori mbili tatu zinazohusiana na mpira wa miguu hususani ligi ya ndani hapa, ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans alicheza jana na wao wanakuambia kile kichaka ambacho walikuwa wanakifyeka kule visiwa vya Zanzibar sasa wamerejesha katika ligi kuu soka Tanzania bara. Imekuwa vipi? Utapata kuyasikia kwa Seifu, bao moja ambalo wamelipata dhidi ya Ken Gold kutoka kwa Ibra Abdullah Baka. Ilikuwa ni bao pekee ambalo liwasababisha kuondoka na alama tatu katika mchezo huo. Lakini vipi kwa Simba Sports versus Azam, ama Azam ambao ndo wenyeji wa mchezo huo versus Simba Sports? Yote hayo utapata kuyaangazia hapa. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV. Karibu uwe nasi sako kwa bako upate mengi mazuri hapa kwa Kapelo Buguruni Sheri. E bana Saif, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam Sheikh.
Kheri.
Namshukuru Allah bwana, tumeamka salama. Nashukuru tuna pa kuanza kusemea. Sababu leo tunasubiri Simba icheze, lakini na jana mchezo ulipita.
Kuna mchezo pia.
Nakumbuka niliwahi kukwambia utakuja kuona utofauti kati ya wanaojitafuta na waliojipata. Mimi ujue naamini katika ulimwengu wa mpira, ukiupa haki mpira unakuwa hauna shida, utajitafsiri tu. Sasa muda unaanza kuonekana. Nianze na jana. Unajua nioji hili lakini nianze nalo. Nimetazama jana mpira, niendelee kuwasi Yanga. Mimi inaniuma sana. Yaani wafanye jamani, narudia.
Umeanza kuumia mapema.
Inaniuma sana. Yaani sio Yanga ambayo mimi nimezoea kuona. Jana kwa mujibu wa Eval goli 1-1, kwa mujibu wa makosa ya waamuzi goli 1-0. Maana tumerudi katika ligi ya makosa ya waamuzi. Hapo ndo ninapoanzia Jafet. Nimeangalia vizuri goli la Yanga, yani clear offside. Alikuhitaji shida, ilihitaji muamuzi mshika kibendera tu atafsiri ili mradi Yanga wakafunge goli ambalo watatusuta. Tulipo sasa mpira tunatakiwa tusutane. Tusitumie tu mifumo tu ya kawaida kawaida na waamuzi wetu hawasemi wanapewa rushwa, hapana. Inawezekana ni waoga kwa sababu Yanga wananongwa. Kwa hiyo goli la Ibra Baka ni offside kwa sababu tafsiri ya offside ni kuzidi kabla mpira hujafanyaje.
Hujafika eneo.
Baka alizidi wakati anaenda kufunga goli. Sasa yote kwa yote waamuzi ni nyinyi. Kama mliwapa favor hawa ili isiwe tabu na maamuzi haya hayayumbi, basi cha pili na hawa wamepata. Yani ingebaki moja, hatuna mjadala. Nao wamepata.
Lile tafsiri ya haraka haraka lilikuwa ni goli, lakini kikanuni mpira unatakiwa uzame kwa 100%.
Sasa
Ukiutazama movement ya ule mpira unaweza kusema kuwa 100% ulikuwa umevuka chaka.
mimi kwanza nizungumzie hapa. Kama tutakosa vyombo vya kutuongoza, ikatumika dhana ya kawaida katika kuendeshea mpira, si ndio ilifanya hili la Yanga liwe goli? Tungekuwa na VAR. Umeelewa sijui? Angesemaje muamuzi juu ya hili la Yanga? Offside.
Offside.
Maana yake kusingepatikana goli. Tungeenda kuamua na hiyo kuvuka chaki. Sasa kwa sababu hakukuwa na VAR, hii offside imetafsiriwa goli, huku tunatafsiraje chaki sasa? Yaani chaki utafute huku kwa sababu anafungwa Yanga. Matatizo ndio yanapoanzia hapo. Matatizo ya mpira wetu yanaanzia katika woga. Baadhi ya waamuzi ni waoga na klabu inaogopeka kwa sasa, nadhani ni Yanga inaogopeka sana. Tunaweza tusione maamuzi mabaya katika vilabu vingine vyote, kaona maamuzi mabaya katika Yanga. Ahmad Ali juzi kati hapa aliwahi kusema, alisema tumecheza sisi kuko shwari, watacheza watu zitakuja kelele. Kama kuna hoja inatoka pembeni ikanongoneza kwamba Yanga ni bora, walindeni. Kulindwa kwake siku nataka mchezaji anapochezewa rafu itoke yellow card. Tusilinde kwa maana ya kuwatafutia na matokeo, hapana, tulinde kwa maana ya kile ambacho wanakitafuta kweli. Sasa kama morali ya Yanga imeshuka kwa maana ya timu nzima, sioni mchezaji mmoja mmoja, basi kusilazimike wapate matokeo, kulazimike wakose kama wanavyokosa watu wengine, ila hali tutengeneze ligi yenye viwango. Sasa mimi masikitiko yangu yalipokuwa sasa, niyarudishe masikitiko. Mimi nachelea kusema nikichukua ubingwa wakati Yanga anaonekana kufeli, utakuwa hauna hamasa ubingwa wangu. Yani nataka Yanga aitwe kuwa yuko on fire, pata matokeo ya kutosha, mikiki mikiki 5 4 zinapatikana.
Yaani zile 5G 6 8.
Alafu naenda kutoa ubingwa ili niulize maswali, kwa sababu Wachambuzi wote wamekuwa wapiga ramli wakubwa. Yaani wamepiga ramli kwamba Simba hii haina uwezo wa kutoa ubingwa wowote, na walipiga ramli pia kwamba Simba hii haiwezi kuqualify hata makundi. Sasa kwa sababu sehemu moja tumewasuta, haizungumziwi tena. Na uzuri wa wachambuzi wa nchi hii hawana sheria inayowafunga kwamba mchambuzi ukikosea kosea tukupeleke mahakamani, haipo. Alau tungekuwa na sheria hizo angekuwa na adabu na mpira. Sasa tumetoka kwenye makundi, tunautaka ubingwa. Na sisi tunaamini ili uwe bingwa ucheze mechi zote katika hali ya kuwa nataka matokeo ya hizo mechi, bila ya kushirikisha utawala mwingine, bila ya kushirikisha waamuzi na vitu vingine. Kwa wachezaji wako wenyewe watafsiri. Sasa mwamuzi akikunyima useme nimenyimwa. Isitokee namna nyingine. Mpira na mechi ya jana watakiwa kuwa na huruma wa waamuzi. Ken Gold anaharibu mechi 4, anakuja kujituma katika big match, mpe matokeo ambayo ameyapata. Kumnyima matokeo ni kwenda kumwandalia mazingira magumu. Sasa italazimika sisi tushinde mechi nyingi, alau TFF watuweke mbele ya Ken Gold ili tuwasaidie si pointi 3 ambazo walinyimwa huku kwa lazima. Sisi baada
Kwa hiyo Ken Gold wakiwafunga ninyi mtakuwa mmewasaidia.
yani nimesema hivi, unielewe mimi hoja yangu ilipo. Sisi tukutane na Yanga kabla ya Ken Gold ili tumhukumie mechi. Baada ya kumaliza yes. Alafu tuwape Ken Gold pointi 3 ambazo walinyimwa na waamuzi, angalau mbeleni wasije kutuletea lawama, kwa sababu hii kusema kweli Yanga haiko sawa sawa. Na nilisema katika place ya mwisho hapa, Yanga imeshuka kiwango. Watumie walichokuwa wanatumia kurudisha kiwango chao. Hakuna vita bora kama kupambana na mtu mwenye quality. Yanga akiwa na quality atatuhamasisha tucheze mechi za kimkakati, tucheze mechi zenye nguvu ili tuchukue ubingwa na shirikisho. Yanga akiwa ameloo atalazimisha sisi kuona ligi ni ya kawaida ikatugharimu, kwa sababu mpaka hapa unapoona tulipo. Nasikia, nikisema nasikia kutoka katika baadhi ya vyanzo ambavyo sina 100% navyo. Zamalek wametoka kuzungumza, wanasema ndani ya shirikisho wao wanaona mtu anayeweza kwenda kuwapa tabu ni Simba. Na sisi tumwambie Zamalek, nchi ya Misri anayetupa tabu si ni National. Umeelewa jibu langu kwa Zamalek?
Yaani kwamba wao wadogo,
Yaani wao wasubiri wakikutana na sisi watajibu kwa nini wamekutana na sisi. Kwa hiyo wao kama wanasema wao wanafikiri kupewa tabu na Simba, na sisi tunasema anayetupaga tabu ni National, sio Zamalek.
sio Zamalek.
Maana yake tunayo shida ya hilo kombe. Sasa ili tulichukue, kanuni zinatutaka tuanze kuwa bora katika ligi. Ili tuwe bora kwenye ligi, kanuni zinatutaka wanaotukimbiza leo wawe wana kasi ya kutukimbiza ili tuongeze mwendo. Sasa kwa staili ile ya Yanga ya jana, maana yake wakati ya kutukimbiza sijamuona, sasa itakuwa tatizo. Simba hii yenye hali, Simba yenye vijana ambao wanajituma, Simba yenye vijana ambao wanataka. Yaani unajua kama ushawahi kufika mazoezini kwa Simba, unaendaga? Kawaangalie wale vijana. Kila kijana unayemuona ana uzi wa Simba, anamwambia nani kocha Fadlu Master, mimi nastahili kukaa katika uwanja. Yaani nipe.
Tafsiri ya hiki SF ni kile ambacho likizungumza siku za nyuma kuwa wale tayari wameshapata majina na wachezaji wa Simba wanatafuta majina, hivyo uchu wa wachezaji wa Simba ni mkubwa zaidi ya wale ambao tayari majina wameshayapata.
Na ndio ukweli katika ulimwengu wa mpira. Katika ulimwengu wa mpira unaweza ukapata tabia mbili za kimpira. Ngoja nizizungumze kidogo hizi tabia. Unaweza ukapata tabia ya kwanza yenyewe inakuwa sio asili kabisa. Ukapata wachezaji ambao muda wote wao unawatumia hata wakiwa na majina wanaendelea kujituma, kwa maana wao malengo yao ni kwenda mbele. Ni wachezaji wachache sana. Lakini ilipofika Tanzania sasa katika soka tunalipa vizuri. Tunalipa vizuri wachezaji, kuna wakati wanafika yani wanaridhika. Unaona wachezaji wa Yanga wameridhika brother. Wachezaji wa Simba nilikwambia hapa, kitu kitakachofanya Simba kuzungumziwa sasa ni hali ya hawa watoto kuja kutafuta jina Tanzania. Na naona baadhi ya vijana wanapita katika Simba hawana lengo kabisa la kukaa. Ila sisi faida kwetu, wamechukua mkataba wa miaka 3 4, tutakwenda kuuza kwa bei kubwa. Lakini wako watu unamuona kabisa huyu malengo hana lengo la kukaa. Sasa haya malengo yake ndio yanaenda kunufaisha Simba, ndio yanaenda kutupa ubingwa wa hivyo vikombe tulivyosema tunakwenda kufanya nini? Kuchukua. Kwa sababu askari tulionao wako tayari kuleta mataji Msimbazi. Na nikwambie hapa, hata saizi tunapoongea, tabia ya mpira kufungwa, kushinda na kusuruhu ni tabia yenyewe ya mpira. Lakini shabiki wa Simba ataanza kujiuliza baada ya matokeo ya mechi kufungwa, ndo anaanza kujiuliza nimefungwaje. Saizi hakuna shabiki wa Simba hata mmoja anaamini anaenda kufungwa na Azam. Azam ni timu, wana wachezaji wazuri, wana player wazuri, wana mwalimu mkubwa, wana kila chanzo kinachowafanya kupata ushindi. Lakini nini kinawafanya Simba wajiamini?
Inawafanya wajiamini kutokana na aina ya wachezaji walionao na wanachokifanya katika uwanja. Ukitaka kuwapitia vizuri Simba warudie, yani wewe tenga muda warudie hii mechi iliyopita. Hawakutoa mwanya kwa wale Ahli Tripoli kumiliki mpira dakika moja alau na sekunde moja hawakutoa mwanya. Maana yake ukicheza mashindano ya kimataifa hivyo, ukarudisha mpango mkakati ule kutoka kwenye mashindano ya kimataifa kuleta kwenye ligi, una kitu cha ziada, na ndio kilichogharimu mwaka jana na mwaka juzi kwa watani wetu waliokuwa wanaondoa mpango mkakati klabu bingwa kuleta huku. Mwaka huu sijajua Jafeti, fanyeni research jamani, mje kutuambia ni yale yale, yani shutuma ni zile zile ambazo watu wanadhani, otherwise ni huku kuchoka kwa kutumika. Sisi tunataka majibu. Majibu ndio yatatufanya tuone bado mechi ngapi tunatoa ubingwa, kwa sababu kuna muda utafika Simba tutatoa ubingwa hata mechi 10 mbele kama hivi.
Kwenye mechi ya Young Africans kwa Vital O, Young Africans kwa CBE, tafsiri ya wale waliokutana na Young Africans walikuwa ni dhaifu. Ndio maana Young Africans waliweza kuondoka na idadi kubwa ya mabao. Ukirudi kwa Kagera ambao mechi yao ya kwanza ilikuwa pale Kaitaba, lakini ukarudi kwa Ken Gold katika kumbukumbu ya Sokoine, tafsiri yake tunaiweka vipi kwamba hawa waliokutana nao wameweza kuwaonyesha au kuwauliza maswali magumu ambayo wameshindwa kuwapa majibu ya kuziona nyavu za wapinzani?
Juzi kati nilizungumzia wale wapiga selfie na waita hivyo hivyo. Yaani kila ukinioji nitawaita hivyo hivyo, ndio jina ambalo naona liko sawa. Na ndio ulikuwa ukweli. Yaani Jafet, watu wanachelewa kuupenda mpira kwa sababu hawaishi katika ukweli kwenye mpira. Yaani haina maana hakuna siku utakuja kunipa maiki nisikosoe Simba. Kuna siku nitaikosoa kwa makosa wanayofanya. Na nawasifu saizi kwa sababu ndivyo walivyo. Tuliposema Yanga ina drop, tuliwaambia tuvumilie tuendelee. Nadhani mechi ya jana imetafsiri hata maneno nilosema aliyopita. Yaani kama uliandaa kwamba ngoja Sefu nikamtukane utashindwa kunitukana. Ndio hali inaonekana. Nimesema kwa timu. Kuna mtu nilimsikia anamshuti Stefani, nikasema unamuonea. Mimi nazungumza timu nzima ya Yanga. Yenyewe inaonekana kucheza kwa kudrop baada ya kwenda mbele, kwa sababu ingekuwa Yanga wachezaji ni wapya tusingeanza kudauti, kuwauliza mbona sasa ubakwaji umeanza. Wachezaji hawa tunawafahamu mikimbio, tabia zao, namna wanavyofasiri mipira kwenda katika lango la adui. Yanga maeneo waliobakisha alau yana unafuu, unakuta ni eneo la beki, ukuta wao alau ndo unauona bado unacheza mpira. Maeneo mengine unawaona watu kama wanadansi. Yani Yanga kama utachukua mziki mzuri ambao utafanana na mikimbio yao, Yanga unaweza ukasema wanadansi, yani wanacheza mziki katika uwanja. Sio hawa Yanga tuliozoea, ukipiga kipenga wanakuja, wanakuomba, watu wanavuja jasho. Nimesema mchezaji aliobakia Yanga unaweza ukaanza kumzungumzia ni Maxi Mpia Nzengeli, na ni kanuni za watu baadhi duniani. Yani kuna watu wameumbwa wao hawaringi. Umenielewa? Maxi Mpia Nzengeli ana zile sura za mauzo. Inawezekana Kinondoni hawajamuumiza. Wachezaji wengine hao wana sura za mauzo, hao wanaumia haraka. Mwamba ndo amebaki kuwa on fire. Sasa unamuona kwamba huyu kuna kitu anataka. Mudathiri haya alau hawa waliobaki shekhe, jamani tunaona kwa pamoja. Ndio maana nilisema kama kipimo cha Yanga wanatuambia wako vizuri kwa mechi hizi za kimataifa, na mzungumzaji wao akatangaza wamepata goli 18, kama ndio kipimo, tumo kwenye vijiwe shehe, pumzi, narudia kusema ndio msingi utakaokuja kusuta haya maneno. Wanaweza kwenda kuchekesha au mpango mkakati uanze. Sasa kuna shida nyingine inakuja, hii chukua ukasome. Tofauti yetu sisi na wao kwa sasa, sisi tumewekeza, tumekwenda mbali. Simba inaenda kuwa club license. Yanga kama mtasikia hii chukueni, Simba inaenda kuwa club license. Simba ina chief executive officer. Yanga wana katibu mkuu. Muona tofauti wa kimikakati. Simba wana CEO, tumesajili kampuni. Yaani tukaenda Blair Analita, tukaenda na Simba Sports Club, tunakuwa tumepeleka kampuni. Yaani Blair Analita wanatuuliza. Sasa pia kuna watu wanaamini ukiwa na kampuni lazima utengeneze pipi na vitu vingine. Hii tutakuja kutoa elimu siku nyingine, kampuni ni nini?
Lakini hata wao pia wapo katika mfumo.
Wapo wanakwenda.
Wapo.
Hapana, engineer amejibu juzi bado.
Bado haujakamilika.
Sasa mimi nazungumza leo sasa. Unataka nipige ramli? Kwa mujibu wa dini yangu shida, nazungumza leo. Mimi nipo katika mfumo. Ndio maana nazungumza kutengeneza mkakati. Mimi natengeneza leo, yani mimi nina gari nataka kwenda Tanga. Wewe utanunua gari hivi kweli tutakuwa tunakwenda sawa?
Subiri basi, litakusimamisha stendi, mimi nitafika mapema. Ndio maana nimesema hata kimkakati tukiwaambia Yanga jiulizeni mmeteleza wapi, ni ngumu. Sisi tumwatangulia hata kimifumo. Sisi tuna mwekezaji, wao wanamdhamini. Sisi tuna chief executive officer, wao wana katibu mkuu.
Lakini kwenye la mwekezaji bado hamjafikia.
Sisi tuna mwekezaji kisheria, yani saa hizi Mo akitaka kuondoka na nitafutie muda mwingine tuzungumze hili tu. Umeona, nitafutie muda.
Hilo tutakuja kulizungumza
Mo akitaka kuondoka anatakiwa atukabidhi timu saa hizi, akituambia nani anakuja. Ukisikia watu wamefikia 95% unaelewaje wewe kielimu? Achukua mfano huu sasa, alafu utanielewa unaelewaje. Ukifika dukani ukaenda kuchukua mchele umpelekee shemeji, akiuchukua anaweka kwenye ungo, anapepeta, anatoa vumbi, chuya na mawe. Wewe umepimiwa vyote kwa pamoja, ukaambiwa mchele. Na dukani ukamuuliza muuza duka nipe, au ulimwambia nipe mchele, vumbi, chuya, mawe.
mchele kama
Vinafilisika hivi kwa nini? Wingi wa mchele uliokuweko ndani. Yule ni mwekezaji kwa mujibu wa sheria. Na ukija nitafundisha, mimi si mwanasheria pia. Jafet,
hapo umenipiga hapo. Sheria.
Ni mwalimu na ni mwanasheria. Utaelewa Jafeti. Kwa maana si tunapoandaa mpango saizi Simba ni lazima uwe mpango imara, kwa sababu tunavyo vyanzo vinavyotufanya mipango yetu kuwa imara. Tumetangulia sisi, tumejipanga. Simba Sports ni klabu ya mpira brother. Simba Sports ni klabu ya mikakati brother. Simba Sports inapoondoka kwenye hatua moja kwa kuteleza kurudi nyuma hatua ya pili, si huwa tunapata tabu kweli kweli. Namna gani tunanyanyuka? Wenzetu wanaweza kuteleza na ikawa hivyo, na unaweza ukaona na kisiwe chochote, kwa sababu tuna tofauti ya wenzetu na sisi. Wenzetu ni wanasiasa wazuri tu, ni watu wa bla bla wazuri tu, si ni watu wa kimkakati.